Habari za wakati mwingine tena, mtazamaji wa Maachilio Online TV. Naamini umefurahia sana ibada zetu zinazoendelea mahali hapa Kitunda Kinyantila. Kumbuka ya kwamba ibada hii tuko ndani ya wiki nzima, namaanisha siku 7 nzima tuko mahali hapa, na leo ni siku ya Jumanne. Tumeshatoka katika ibada ya kwanza kabisa, lakini sasa hivi tunaingia katika ibada ya pili. Ibada ya kwanza alikuwa mtumishi wa Mungu Apostle Agnes, na hapo tulisikia yale ambayo Mungu aliweka ndani yake. Alisema ya kwamba katika sifa pia ya kumshukuru Mungu kuna jambo unaweza pia ukalipokea, ni vile tu utakavyofungua moyo wako. Jina langu ni Umi Kasim, lakini kumbuka ya kwamba nyuma ya kamera niko na Othniel. Nilikwambia kwamba tuko na wageni kutoka sehemu mbalimbali, tuko na wageni kutoka masafa ya mbali, na leo nataka nikuletee wageni ambao tulikuwa nao mwaka jana, lakini safari hii tena wamefika. Waliposikia timu mbiu ya kuja kuadhimisha miaka 10 ya kumshukuru Mungu, akasema hapana, na sisi tunatamani kuja kumshukuru Mungu kwa pamoja kutoka Uganda. Mr and Mrs hapa utawasikia wana mambo mawili matatu kwa ajili yako wewe unayetutazama. Huku mambo bado ni moto, huku bado mambo ni fire. Hakika tunazidi kumuona Mungu, na leo tumeburudika sana kwenye zile sifa ambazo watumishi wa Mungu, waimbaji, praise team wakizitoa, na sisi tulifungua mioyo katika sifa. Mungu pia anashuka. Nataka nikuitia wageni wangu hapa wasikilize mambo mawili matatu. Ehe, mtazamaji wa Maachilio Online TV, kama nilivyokuambia tuko hapa na wageni wetu. Ehe, Mama Apostle, niambie safari yako ulionaje kutoka Uganda mpaka hapa Tanzania?
Safari yetu imekuwa nzuri, haikuwa mbaya, though ni parefu, ila kama unajua unachokuja kufuata ni ufalme wa Mungu na kinachotokea kwenye maachilio kama tulivyokuja mwaka jana, hatukuweza kusita.
Yes.
Yeah.
Ulivyosikia miaka 10 ya kuja kumshukuru Mungu, kitu gani ambacho ulitamani ukasema na mimi nikifika natamani katika hiyo miaka 10 nifanye jambo?
Miaka 10 ni kitu ni muda mrefu.
Yes.
So na vile Mungu amefanya, kwa sababu tunaona utukufu wa Mungu.
Yes.
Nitaka na mimi niwe mmoja wao ambao wanaoshukuru Mungu, pia na ule urafiki ambao baba nao na Bi Uswege Mwaigaga, sikuweza kusita kuacha kuja hapa kushukuru naye. Pia jambo la kushukuru Mungu ni kitu kizuri sana. Kufika mahali ukasema kwa miaka hii 10 ngoja tushukuru Mungu. So kwangu kitu kizuri sana na sikuweza kusita.
Nikija kwa Apostle Livingstone.
To Apostle Livingstone.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amina.
Unaendeleaje?
Niko salama.
Natamani kufahamu ulivyosikia miaka 10 ya kumshukuru Mungu.
I want to know when you heard about the 10 years of thanking God.
Nini maana ya miaka 10 ya kumshukuru Mungu? Nataka kujua kumshukuru Mungu maana yake ni nini?
What do you think about Thanksgiving for the 10 years? What comes into your mind?
Actually, if you find somebody talking about thanksgiving
Ukisikia mtu anazungumza kuhusu shukrani
and you want to thank God,
na akitaka kumshukuru Mungu,
that person, I count him in among men who are wise.
Ninamhesabu mtu huyo kama wanaume ambao wenye hekima.
So you cannot thank God. Most of times we go before God to pray, asking him to give us.
Wakati mwingi tuendaga mbele za Mungu just kumuomba mambo atupe sisi.
But taking time to thank him, it's another level.
Ila ukiona mtu amechukua hatua ya kumshukuru, hiyo ni hatua nyingine.
So I think Nabi Uswege Mwaigaga is a class apart.
Mimi nafikiri kwamba Nabii Uswege Mwaigaga ye ni level nyingine mpya.
So I have to come and intervene and be among of the people who can thank God with him.
Yaani ilinilazimu nije nijumuike naye niwe pamoja nao wanaoshukuru.
And 10 years,
Na miaka 10
it's a battle
hiyo ni vita.
Yes.
in ministry especially.
Sana sana katika huduma.
So I want to hear that story as a young man in ministry.
Nataka nisikie historia yake kama yeye baba katika huduma,
As me, I'm still young, growing.
Na yeye ni kijana anakuwa katika huduma.
I want to hear that story.
Nataka nijue hii historia yake,
Where he passed, now where he has reached.
alipopita na mahali amefikia.
And when I see around the achievements,
Na nikitazama hapa mazingira na vile vitu amefanya yeye,
I have all I have to give myself and join him to thank God.
Natakiwa nijitoe nimjumuike naye kushukuru Mungu.
Hapo hapo Mama Apostle, ni kweli kabisa anachozungumza mtumishi wa Mungu, lakini pia natamani kumuuliza hapo hapo Mama Apostle, natamani kumuuliza mtumishi wa Mungu, je, katika kumshukuru Mungu ndani ya miaka 10 na yeye ni mtumishi wa Mungu, nikimaanisha ni apostle na ana huduma, je, ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo mpaka wanafikia kushinda zile changamoto?
Another question for you, in these 10 years of ministry, and also you're an apostle, you're doing ministry, what are the challenges that you have met but you have overcome? What are those challenges that you have met in your journey as you're serving God?
Yeah, most challenges me I have encountered,
Zile changamoto ambazo mimi nimekutana nazo
it's not differ from him, I think,
nafikiri hazitofautiani na za baba alizozipitia.
because the battle we always get is to get establishment.
Mi nafikiri changamoto ya kwanza ni pale kujijenga.
So we always get a problem of getting a land,
Tunapataga hizo changamoto za kupata eneo
getting people to work with.
na wale watu wa kufanya kazi nao.
Most people, they get saved and they run away from ministry.
Wengine wanaokoka wanaacha wokovu wanakimbia.
Or you pray for this one, this one goes back.
Unamwombea huyu anarudi katika dunia.
So it's really, I call it a battle because we fight with principalities.
Yaani mi naita ni vita kwa sababu tunapambana na yale mapepo yanayotawala katika anga.
Ndio.
So the challenge that we always get
Changamoto tunazozipata
is to get people who can stand with you in ministry.
ni kupata yule mtu mwaminifu anayeweza kusimama na wewe katika huduma.
Yes.
Actually, me, I have encountered where you gather money to buy something and you give somebody to carry the money for the church and he runs away with that money.
Na kingine nimepata changamoto ambapo unaweza kusanya pesa mkanunue eneo, ila mtu yule anakuwa sio mwaminifu, anakimbia na hiyo pesa yote,
And they remain asking pastor, where is the money now?
na watu wanabaki wanamuuliza mchungaji, sasa hela iko wapi?
Oh.
So that's the challenge we always get.
Wakati mwingine hizo ndo changamoto tunapataka kama watumishi.
Lakini katika yote tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga naye alikutana na hizo changamoto, lakini katika ushuhuda wake alisema kwamba hata ile eneo ambalo tunamiliki sasa hivi lilikuwa sio la kwetu, lakini kwa sasa hivi ni la kwetu. Je, mtumishi wa Mungu, nini kifanyike kwa watumishi wengine ambao wanamtumikia Mungu lakini wanakutana na majaribu, lakini bado mioyo yao haiko tayari kushinda yale majaribu, yaani wanakata tamaa?
Man of God, what should be done to the servants of God who meet these challenges that you mentioned, but they don't have the spirit to stand, they want to give up? What would you advise them?
One, you have to know who called you
Cha kwanza unatakiwa mjue nani aliyekuita
and why were you called.
na uliitwa kwa nini.
Most of ministers, they get heartbroken because they focus on people than God.
Watumishi wengi wanavunjika moyo kwa sababu wanaweka macho yao kwa wanadamu, hamtazami Mungu.
So anytime human being changes,
Kila wakati wanadamu wanabadilika, lakini Mungu wetu habadiliki.
but God cannot change. So I encourage everyone who is listening to us,
Yes, always.
Na kutia nguvu wewe unayenisikiliza,
if you want to be successful in ministry,
kama unataka kufanikiwa katika huduma,
focus on God who called you.
mtazame Mungu aliyekuita.
Leave alone people.
Achana na watu.
People comes, people goes, but God will be there for you.
Watu wanakuja, watu wanaondoka, lakini Mungu atabaki na wewe,
God will bring people who can be with you,
na Mungu atakuletea wale waaminifu watakaobaki na wewe,
and you will bring people to hold your hand,
na watakushikilia mkono
and you will be established.
na utajijenga.
That's what I can say.
Ndio naweza kuweza kusema.
Watu watakuja, watu wataondoka, lakini Mungu atabaki na wewe katika mapito yako yote unaopita. Mungu hawezi kumwacha mtu yoyote, ila watu wanaweza kukuacha, lakini Mungu huwa habadiliki. Cha mwisho, mtumishi wa Mungu, natamani kukuuliza umejifunza nini kutokea kwa mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga?
The last one I want to ask,
Yaani jambo unasema ile jambo mimi nilikuwa silijui, ila kupitia yeye nimejifunza.
what have you learned from the man of God that you didn't know for the time you spent with him?
I have met bishops,
Nimekutana na maaskofu, manabii na mitume.
prophets, apostles, but Prophet Uswege is differ from them
Lakini nabii Uswege yeye ni tofauti kwao.
because the person who established
Mtu ambaye amejijenga
Most of times they walk above others.
Wakati mwingi wanakuwa na kiburi, wanatembea juu ya wengine.
You cannot see him.
Huwezi kukutana na huyo mtu.
You cannot greet him.
Yaani anakuwa na kiburi, huwezi kumsalimia.
Kabisa.
He likes other people to be under.
Yaani anakuwa anataka wengine wawe chini yake.
But what I have learned from him is a humble man.
Lakini nilichojifunza kwake ni mnyenyekevu.
Yes.
He listens and he advises.
Anasikiliza na anasaidia, anashauri.
And even when you have your small church beginning,
Hata kama huduma yako ni ndogo ndo unaanza anza, ukimkaribisha kuja,
when you invite him to come, he always comes. If he fails, he sends somebody to come.
anakuja. Hata akishindwa anamtuma mtu mwingine.
So that one is being done by a humble person
Iko kinatendeka na mtu ambaye ni mnyenyekevu,
who knows where he comes from
anayejua mahali Mungu alipomtoa na mahali anapoenda,
and where he's going. And he wishes all of us to go with like the way he is.
na anapenda na sisi tuende naye vile anavyoenda yeye.
So I have learned humbleness,
Nimejifunza unyenyekevu na kufanya kazi kwa bidii na kutazama Mungu wetu.
working hard, and focusing on God.
Maneno ni mazito sana, mimi nashindwa hata jinsi ya kuelezea, lakini kikubwa zaidi anajifunza unyenyekevu ule ambao anao mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigega. Na sisi pia watoto wake kila siku huwaga anasema msipende kujinyanyua, shuka chini ndipo Mungu atakunyanyua yeye mwenyewe. Ndivyo mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigega mpaka kufikia miaka hii 10 ya kumshukuru Mungu, ndivyo alivyo. Ukimwona unaweza kusema huyu mbona ni wa kawaida, lakini nikwambie tu sio wa kawaida, kwa sababu ukitazama machoni sivyo alivyo, ila ndani alichokuwa nacho ni kikubwa mno. Cha mwisho cha kuambia watu wa Uganda ni kuachie fursa uzungumze.
The last thing for the Ugandan people,
Well, ladies and gentlemen who are watching us on Maachilio TV, we thank God for this opportunity.
watumishi ambao mnatutazama and Maachilio TV, tunashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii.
We always enjoy this place.
Tunasherehekea sana hii sehemu.
I would like to invite everyone in Uganda.
Nataka nikaribishe watu wa Uganda.
If you cannot get an opportunity, this is an opportunity to reach in Tanzania, Dar es Salaam.
Kama hujawahi pata nafasi ya kuja Dar es Salaam, tumia hii nafasi.
There is a man of God.
Kuna mtumishi wa Mungu, kuna nabii wa Mungu, kuna rafiki wa wengi.
There is a prophet of God. There is a friend of many. He is a friend.
Yeye ni rafiki.
Apart from being a servant of God,
Ukiachana kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu na yeye ni rafiki.
he is a friend. Actually, apart from that, hard-working man.
Ukiachana na hilo, anafanya kazi kwa bidii
Ministry ways, even in physical ways.
katika huduma na mambo ya kawaida ya kwetu ambayo ya kawaida.
So I want to encourage anyone.
Nataka nikutie nguvu kila mtu, unaweza kuja
You can come, because these things happen every year
na haya maachilio yanakuwepo kila mwaka
in the month of July.
katika mwezi wa 7.
So this time is thanking God.
Wakati huu anamshukuru Mungu.
I don't know next year he will announce to do what.
Sijui mwaka ujao atakuwa anafanya kitu gani kingine.
I am here.
Mimi niko hapa na nakaribisha kama uko hapa Tanzania na una miss hiki kitu
I invite you. If you are in Tanzania and you are missing this, then you are mistaken.
hapo unafanya kosa.
So please come and join us.
Tunawakaribisha wote mtu kuje.
We started yesterday.
Tulianza jana na leo tuko hapa na kesho mpaka Jumapili.
Today we are here. Tomorrow until Sunday. Come and pick your miracle.
Njoo chukue muujiza wako.
Come and receive prayer.
Njoo upate maombi yako.
The big package is about thanking God.
Yaani furushi kubwa iko katika kumtumikia Mungu.
So if you can thank a human being,
Kama unaweza kushukuru mwanadamu, kwa nini usije ukamshukuru Mungu
what about God? For just the air you are breathing.
kwa sababu ya ile hewa unayoipumua wewe?
Thank you so much.
Asanteni sana.
Amen, amen, amen.
Umebarikiwa.
Kama unaweza kumshukuru mwanadamu, kwa nini usiweze kumshukuru Mungu? Ya Mungu ni mengi zaidi kuliko ya wanadamu. Mr. and Mrs. Apostle Livingstone, Mungu awabariki sana. Nafurahi sana uwepo wenu na karibuni sana Tanzania.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Mnaweza mkaenda mkaendelea na ibada. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hawa walikuwa ni watumishi kutoka Uganda. Nimekuambia bado mambo yanaendelea kuwa moto, bado mambo yanaendelea kuwa live hapa Kitunda Kinyantila. Media Crew tuko hapa kwa ajili ya kukurushia matangazo haya yanayoelekea hapa hapa kutokea Kitunda Kinyantila. Kumbuka ni miaka 10 ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Katika kumshukuru Mungu nilikuambia hapo hapo unaweza kupata afya mpya. Katika kumshukuru Mungu unapata furaha. Katika Kumshukuru Mungu unapata amani. Kwa hiyo usipange kukosa ndani ya miaka 10 hii ya kumshukuru Mungu. Ndo kwanza leo Jumanne alipanda mtumishi wa Mungu asubuhi, jioni leo kunani? Mimi sitaki kukuelezea mengi sana, tutakutana jioni. Wewe ambaye uko mbali usiache kutazama Maachilio TV, Maachilio Online TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu. Tunakurushia matangazo haya kutokea hapa hapa. Kwa niaba ya Mnimdia Crew, Mungu awabariki sana nyinyi ambao mna like na kucomment. Jina langu ni Umi Kasim, nyuma ya kamera ni Othnieli. Tukutane jioni.